Hivi kwa mara direct, will Ruto stop destroying properties?
Oya, muo order order. Hata wakule Viagra hawezi simama. Oya, kama uko na mtoto toka kwa media. Mtoto hapana, toka kwa media.
Nyamaze bwana.
Mama, simama nyuma.
Number one, will Ruto stop destroying properties? Hii ni uongo kabisa. Ruto
Simama hapa. Kama hujui kuongea utoke. Simama hapa.
Haupigwi, haupigwi.
Hapana kupiga.
Haya, ongea.
Number one, will Ruto stop destroying people's properties? Ruto haisi wacha kubomoa ma properties kwa sababu Ruto alisema bottom up. Properties zote zenye zilikuwa juu lazima ziende chini, alafu matako ziende juu. Hiyo ilikuwa bottom up. Na wakati Ruto alisema bottom up, Wakikuyu ndio walikubali, walisema wataka bottom up. Sasa hii sasa properties inakuwa bottom up, matako juu, kichwa chini. Number two,
Huo.
je, Ruto anadhulumu Wakikuyu kuwa serikali ya Ruto anadhulumu Wakikuyu kwa sababu wakati Ruto alisema yeye serikali yake ilikuwa serikali ya maaslas. Serikali yake itakuwa serikali ya watu wa chini. Ilipata kama Wakikuyu walikuwa watu wa juu na Ruto alisema serikali yake itakuwa serikali ya bottom up. Sasa walikuwa Wakikuyu tambi ilikuwa juu, walikuwa juu. Sasa hii wanarudishwa chini ndio wakuwe bottom up. Watu wale walikuwa juu wakuwe chini. Ndio sasa watu walikuwa chini wakuwe up. Hiyo ndio Ruto anafanya kwa sababu Ruto anafanya kitu alikuwa amesema. Number 3.
One minute.
Do you think Sakaja wants to join ODM because Sakaja wako ODM, UDA ni place, ni bank kama bank ya kwenda kuchukua pesa na kurudi. Sasa Sakaja ako ODM lakini UDA ni kama kuchukua pesa tu, yani huko ile kutanganya Ruto ndio Ruto anaona kuna watu wengi. Number 4, between Luos and Kikuyu who are in the government?
Lawyers.
Wacha nikwambie, Luos wako government lakini ubaya wako na tumbo kubwa. Luos are opposition. Opposition haiwezi kuwa kwa government. Sasa Luos walikuwa kwa government, nani alikuwa opposition na hakuna time unajua maandamano kama Wajaluo. Number 5. MPs are they working for people? MPs are working for their stomach because their stomach is bigger and empty. So the only MP who is working, in Babu Owino. The others are just begging, following the battle of Ruto. Number 6, do you think Raila is working with Ruto? You know, since the history of government, since independence, Raila hajaikosa kwa government. Government yenye Raila amekosa, hiyo government haiwezi fanya. Ona alistua Uhuru kidogo kidogo hivi, Uhuru akaitisha handshake kwa government. Sasa amestua Ruto na maandamano. Sasa acha nikwambie ukweli. Hata ukiangalia kwanza Kenyatta hadi mwisho, hakuna president ambaye fanya kazi na deputy yake term yote bila kukosana kimawazo.
Mimi tu peke yangu.
Ni wewe tu utakuwa, lakini sioni. Aya. Sasa Raila ako government na Raila hawezi kosa kwa government. Kama angekuwa kwa government, the only thing Raila is doing, Raila doesn't want to lose his celebrity. That is why hataki kuwa president. Angekuwa president time ya Kibaki, sasa nani anajua Kibaki sasa? Si sasa Kibaki ni marehemu. Sasa Raila sasa angekuwa president angeweza kufa kitambo na kwa hataki kwenda mtu anamjua. Ndio maana hataki kuwa president, ndio maana aendelee kuwa celebrity ajulikane milele na milele daima. Amen. Amen, amen.
Patia huyu jamaa.